Sani, Nitakupigia.
Uko wapi? Utanipigia uko wapi?
Niko Monchwali.
Mochwari unafanya nini?
Monchwali nafanya nini?
Unafanya nini?
Nacheza pool table.
Ah, we acha tu kwenye kuacha.
Mbona sauti yako iko hivyo?
Kifua wiki mbili hizi kinanisumbua sumbua. Sielewi tatizo, sijui nini, sijui wachawi labda wameniloga au sijui nini, sielewi.
Sasa uende hospitali kupima.
Kupima?
Tena ikiwezekana ukapime na ukimwi.
Ukimwi? We. Mimi sina hela kwanza ya kupima ukimwi.
Mbona kupima bure na matibabu bure?
Bure? Mama mimi kanikataza vitu vya bure bure.
Anko.
Sema.
Kuna jambo nimedadisi dula.
Aha.
Dabdala Ismaili, nimegundua jambo.
Jambo gani?
Shule si anapata mia yule anabukwa bukwa. Kumbe bwana mamake kamnunulia akili mtoto yule.
Kamnunulia akili?
Kamnunulia akili, sio amemnywesha, sio amefanyaje. Ndio maana shule anapata mia yule.
Hivyo una akili kweli?
Sina, ndio maana nataka tukanunue za kwangu.
BWAKILA.
BWAKILA, BWAKILA, BWAKILA.
Hivi.
Hivi hivi hivi.
Hebu acha masiala basi.
Mazala, mazala, mazala.
Ujue nitakata simu.
Kata, kata, kata. Anko.
Baba we. Kuna mtoto nilikuwa nagombana naye. Babake kaingilia kati ya makofi.
Makofi? Nani huyo? Wewe unamjua?
Simjui yeye, kati ya makofi tu hapa.
Upo naye kwanza, nataka nijue upo naye hapo?
Yuko pale anaongea na simu.
Mpelekee simu pumbavu.
Haya. Ongea na baba huyo hapa. Unaona apeleke ni akambale.
Usikate simu, usikate simu, kuna watu nachanga nao. Narudi kwako mzee.
Wewe kwani unaoneone watoto?
Narudi kwako sasa hivi, usikate simu. Ya niambie Diko.
Ndio ipo tena mkuu.
Sasa mwanangu, mtu mmoja mnashinda kumuua.
Watoto tatizo waoga.
Mimi nimeua watu 7 tu jana tu hapo.
Basi kama vipi barida tumnyoshe.
Fanya hivyo, muweni afu mimi nitajua nitamalizaje.
Barida.
Ya niambie mzee.
Nacha kukwambia babangu. Mimi nataka nikujulie hali tu. Unaendeleaje lakini?
100 na
Halo.
Yes, niambie.
Stani.
Yes.
Uko wapi na dili nataka tuchonge mara moja.
Mimi niko ofisini.
Ofisini?
Yeah.
Kwani unafanya kazi gani kila siku? Unaenda ofisini unarudi, sijui ujue kazi unaofanya. Kazi gani unafanya wewe?
Ule. Ina maana hujui kama niko airport?
Uko airport?
Mimi niko airport.
Wote tumebahatika kumbe. Sasa bwana, ujue mimi nimepata kazi mjini hapa.
Ah, hongera sana. Kazi gani?
Kwenye kiwanda cha mikate.
Ah, safi sana. Mungu ashukuriwe bwana.
Ah, bwana amina sana.
Sasa siku moja moja naye wewe unaoja sana mikate nyumbani.
Eti? Basi na wewe ufanye uwege kujaga na ndege homu.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Halo, Stani.
We vipi, mbona simu usiku usiku?
Nisikilize basi, nimefika pale njia panda, nakaribia kufika home. Hapa wauni wanaokaba kushoto kulia.
Nilikwambia usipite kushoto, kuna wakabaji.
Kwa hiyo hapa nigeuke, yani kushoto huku kama kuna ingia chini, kulia huku ambapo kama unaenda juu.
Nisikilize, pita kulia.
Kulia kushoto, mbona ueleweki sasa bana?
Kushoto kuna wakabaji, pita kulia.
Yeah, mama!
We nini?
Kimvuli changu.
93.
Baba.
Mbona unaongea kama ueleweki?
Mimi nimekamatwa.
Umekamatwa? Nani?
Wajeda, wanajeshi.
Wana nini?
Nilikuwa sijajua kama eneo la jeshi. Nilikuwa sijaja ndogo ndo nikajisaidia nikamata. Nilikuwa narudi shule.
Kwa hiyo mjomba wako umempiga?
Huyu hapa ongea na babangu.
Nani huyo unaonipa sasa?
Aro.
Kaka.
Huyu kijana uko naye vipi?
Jirani huyo, jirani yangu.
Unasema?
Jirani akisoa karibu.
Bwakila,
Where are you? My uncle mjomba.
unajifaa unajua kuongea Kiingereza leo eh?
Nice.
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
What?
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
Welcome my phone talk you.
Haya, huyo hapa.
Hi, what's up, Bwakila?
What's up?
How you doing? Bwakila City.
Baba you?
What's up?
Nigga. Baba we.
Bwakila.
Hivi no smoking manake nini?
No?
Smoking.
No smoking.
Eh.
No, kwanza hapana.
Eh.
Small mtu mfupi.
Eh.
Kingi lebo ya King Kiba, King Music.
Bwana ningemuuliza mjombalo.
Mjomba wako Timondi yule.
Bwakila, wewe unajitoa akili eh?
Najitoa akili.
Eh.
Forward.
Tuseme hili swali la 11 umeshindwa kujua binadamu wa kwanza alikuwa nani?
Sinyani.
Asa wewe kwa nini uniandike mimi?
Ina maana mjomba unasema kweli. Miaka yote sura yako hujui umefanana na nani?
Nini?
Ah, ugomvi sitaki, kuna kio hapo jiangalia alafu unipige.
Bwakila,
Anko.
how was your night?
Au nini?
Usiku wako ulikuwaje?
Usiku wangu umekuwaje?
Eh.
Kivipi?
Yaani usiku wako wa jana ulikuwaje?
Sasa usiku nimelala sasa nitajuaje? Baba, wewe umesoma hata Getero Primary School.
Ulikuwa hujui. Tumetoka vichwa mle shule mwaka tulomaliza sisi tumetoka vichwa. Wewe acha tu.
Ndio nilikuwa naangalia majibu yako la saba hapa. Bali niongope ya mwongo wewe.
Ulikuwa unaangalia majibu tena.
Kumbe la saba ulifeli afu unasema umefaulu, ulishinda kujiendeleza.
Sasa sio kufeli kama mnavyofeli nyinyi pumbavu. Kipindi cha ukifeli sasa hivi ndio chuo. Jamaa. Fanya masiara na skuli.
Kama nitakavyofeli mimi itakuwa tofauti na mimi nijakuwa na watoto wangu kwa na pastori za uongo kama za kwako.
Atakiwe kuzalia wewe naye ana akili.
EFM Zanzibar.
Bwakila,
Anko.
umeona tulichowafanya Waarabu eh?
Nimeona bwana mmeshinda 5-0 kipindi cha kwanza.
Acha maneno ya kijiweni wewe, aliyekula kala hata kama kaocha. Ndo tushashinda sasa.
Sawa, lakini si 5-1.
We ongea, lakini Yanga hamna historia kwetu. Kwa hiyo Jumamosi lazima tushinde.
Labda mshinde Njalo au mshinde majumbani kwenu. Kushinda mshinde Yanga.
Mashabiki wa Yanga kwa maneno tu mmeshinda, lakini kimpira Simba lazima tuwafunge Yanga.
Simba lazima tuwafunge Yanga, sio kimpira, labda mfunge Ramadhani.
Mwanza.
Sasa kelele nadhani zitakwisha. Tumewafunga 4. We Bernard Morrison.
Naipenda shule, mshabiki wa damu.
Baada ya kufungwa 4 eti unapenda shule tena.
Elimu ni ufunguo wa maisha.
Elimu nini wewe ufungua maisha huna lolote kichwani? 4.
Kijana soma, wewe ndio taifa la kesho.
Yanga wamebadilika sasa hivi.
Usiwasikilize watu ambao hawajasoma.
Wewe mimi nimesoma na tumewafunga 4.
Mtu mkubwa anakuwa mkubwa, afu kichwani hamna kitu.
Kwa hiyo mimi kichwani hamna kitu.
Hata mimi sina mpaka kukutania, nitasema vipi?
Bwakila,
Mjomba,
unasoma ndoto yako baadaye unataka kuja kuwa kama nani?
alocha kumwomba Mungu anjalie nisije kuwa kama wewe.
Nini wewe?
Mungu anjalie nije kuwa kama wewe, yani tufanane.
Tufanane vipi yani?
Si kama hivyo unapata hela unaungana nake. Unamjengea nyumba mwanamke nyumbani kwenu ujengi. Mamako anakwambia usinywe miduku, usikii unazidi kunywa miduku kila siku kama hivyo.
Bwakila,
Sema Anko Stani kichefuchefu.
Nini wewe?
Nasikia mimi kichefuchefu.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike.